Na uchumi, waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amezitaka taasisi za serikali zenye mpango wa kujenga vituo vya kuhifadhi data kuacha kufanya hivyo na badala yake wakitumia kituo cha kuhifadhia data kilichojengwa na serikali ambacho ni cha kisasa na kina uwezo mkubwa. Taarifa kamili inatujuza.
Profesa Mbarawa ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati alipotembelea kampuni ya mawasiliano Tanzania TTCL kwa lengo la kujua changamoto zinazowakabili na kutoa maelekezo ya jinsi ya kuzitatua changamoto hizo. Akizungumza na management ya kampuni hiyo na maafisa kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Waziri Mbarawa amesisitiza kwamba hakuna sababu ya kujenga kituo kingine wakati kilichopo kina uwezo wa kufanya shughuli hiyo na kimejengwa na serikali kwa gharama kubwa.
Kiubora, kihuduma, kiusalama kiko katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo nachukua fursa hii na tutatoa maelekezo serikalini kwamba taasisi zote za serikali ambazo zina mpango wa kujenga data center ziache mara moja. Nimesikia hapa kwamba TANESCO wana mpango wa kujenga data center. TANESCO biashara yao ya msingi, core business yao ni kutengeneza umeme, kuuza umeme, kuwapelekea Watanzania huduma umeme, si sekta ya mawasiliano.
Katika hatua nyingine, Profesa Mbarawa ameitaka kampuni ya mawasiliano ya TTCL kubadilika kiutendaji ili iweze kuendana na ushindani mkali uliopo kwenye soko la mawasiliano hapa nchini.
Tunaomba sana, sasa tumeamua kubadilisha kila kitu. Tunaomba na nyinyi mubadilike, hasa wale walioko kwenye idara ya technical na idara ya manunuzi, lazima mubadilike, lazima muadilifu. Hakuna haja sasa ya kuanza kuwa middleman wa kampuni nyingine. Sababu baadhi ya watu walikuwa middleman, kazi inakuja TTCL, ikija TTCL watu wanaenda kuipeleka pahala pengine, wanachukua 10%.
Profesa Mbarawa pia ametembelea Mkongo wa Taifa na duka la TTCL na kujionea shughuli zinavyoendelea ikiwemo kuzungumza na wateja. Mimi.